Wadau, imagine umepumzika fiti pale juu at 34,000 feet kwa ka private jet kako, maisha inakubamba vile inafaa, probably ukisip sip juice, kawine kako, ama pia uko tu unachungulia kwa dirisha ukiadmire the beautiful view of the blue ocean below you bila stress yoyote. When suddenly from nowhere unafeel as if kimkono kibigi kimeshika jet unayosafiria, kinaiturn mara kadhaa then kinaitupa chini kuelekea kwa bahari iliyo chini. Kisa kama hiki kimewahi fanyika na leo tutajua kwa kina kilichosababisha kisa hiki. Stay tuned. Kisa cha leo kilihappen on 7th of January 2017 na kilihusisha ndege mbili tofauti, lakini ndege tutakayomulika kwa kina ni aina ya Bombardier CL 604 Variant ambayo ilikuwa a sleek beautiful T-tailed executive aircraft iliyokuwa na engine mbili zilizobandikwa upande wa nyuma. As we all know, private jets hukuwa configured according to how the owner wants it to be like as well as the passenger capacity. Hii CL 604 ilikuwa configured kwa na uwezo wa kubeba mtu 10, ila kwa siku hii ya kisa ilikuwa imebeba mtu 6. Captain wa ndege hii alikuwa na umri wa miaka 39 na alikuwa ameclock 5334 total flying hours, ambapo most of his flying time ilikuwa imefanyika kwa ndege aliyokuwa anasukuma siku hii. Pamoja na yeye kwa cockpit alikuwa a 41 year old first officer ambaye naye alikuwa ameclock 1500 hours total flying time, around 900 of which zilikuwa kwa ndege kama hiyo. Ndege ile nyingine ya pili ambayo ilikuwa kwa kisa hiki ilikuwa a 1 year old Airbus A380-861. Kwa sababu ya jinsi matokeo yatakavyotokea, hatutaguzia kuhusu its crew members or its passengers, but it's worth noting that at the time of the accident, hii ndege ilikuwa na uzito wa takribani tani 523. Uzito wa hii A380 utakuja kuwa wa maana kwa kile kinachokuja kufanyika. At 0500 hours local time pale Male Maldives Island, crew ya hii private jet ikaanza shift yao, ambapo walikuwa wafanye flight moja kutoka Male hadi pale uwanja wa ndege wa Al Bateen in United Arab Emirates. Pilots kama kawaida wakaanza their pre-flight preparation kwa kuangalia route plan na NOTAMs, na baadaye wakaanza kuangalia pia hali ya hewa. Wakapata hapo kwa their departure airport mambo ilikuwa shwari, na pia kwa their destination airport wangepata weather ikiwa sawa. Kisha wakaingia kwa significant weather chart along their route on kama kutakuwa na any forecasted air turbulence ama kitu worth noting happening along their route. Hii hukuwa a standard procedure ya all pilots wakifanya their pre-flight preparation juu wanafaa wajue na wawe prepared in case kuna areas zitakuwa na clear air turbulence, lightning or thunderstorms, ndio waweze kuangalia na kujua watafanya rerouting wakielekea pande gani ama watachange their altitude wakienda juu ama chini. Vile vile hukuwa mzuri ndio waweze kubrief the cabin crew ndio pia na wao waplan vile watapeana services zao pale kwa cabin. Hii ni kwa sababu kama kuna areas ziko na turbulence, no cabin crew atataka impate akiserve the passengers. Clear air turbulence ama ukipenda CAT ni turbulence ambazo hufanyika kwa clear air mbali na mawingu, na kwa sababu hakuna droplets ama water vapor involved, pilots hawana uwezo wa kuziona kwa weather radar, hivyo hu rely heavily kwa the forecasted weather report ndio waweze kujua mahali ama saa ambapo zitafanyika. CAT normally inakuanga associated na vitu kama jet streams ambazo hukuwa fast moving air na mahali zina rub up against slow moving air where ina create small vortices ambazo zitakuwa felt kama turbulence. Pia inaweza kufanyika kwa boundaries za different air masses ama juu ya mountain ranges. Kwa kesi ya hawa pilots hakukuwa na any forecasted turbulence along their route, so wakaproceed kubrief their cabin crew members na wakaenda nje ya ndege kuanza kukaribisha passengers na kuiprepare for departure. Hii ilipokuwa ikifanyika, nayo ile crew ya Airbus A380 walikuwa wanafanya just the same thing na hawa but kule Dubai. Walikuwa wanapanga flight moja ambayo ilikuwa watoke Dubai mpaka Sydney, Australia, na kwa sababu hiyo A380 ilikuwa fully loaded, ilimaanisha itakuwa na uzito mwingi. Walikuwa wameplan kucruise at a flight level of 35,000 feet ambapo wangeburn fuel yao wakielekea chini upande wa Sydney kabla ya kupanda a higher flight level. At time 11:52 local time in Male, ile Bombardier aircraft ika take off kutoka runway 36 na ikaanza their climbing heading to their destination. Captain ndiye alikuwa pilot flying kwa hii flight ya leo Na 1 minute into the flight aka-engage the autopilot. Hii autopilot ilibaki kuwa engaged for the whole period of time mpaka wakati kisa hiki kilifanyika. 28 minutes after their departure, hii private jet ilikuwa imefika their cruising altitude of 34,000 feet, na 9 minutes after reaching their cruising altitude, waka crossover kutoka kwa Male FIR na kuingia kwa Mumbai FIR, ambapo waliget into contact na Mumbai Air Traffic Controllers. Hawa controllers wakawakilia kuendelea kufuata Lima 984 Airway mpaka kwa airport inaitwa Kita, just according to their flight plan. Almost at the same time, just 2 minutes apart, nayo ile Emirates A380 ikatake off kutoka Dubai na ikaanza kuclimb ikielekea kwa their cruising altitude of 35,000 feet in the opposite direction. Around time 8:35, captain wa CL604 akaangalia chini kwa his navigation display na kuona kulikuwa na oncoming traffic which was 1,000 feet above them. Dakika kidogo baadaye yeye na first officer wakarecognize ile Airbus A380 ambayo ilikuwa inakuja in the opposite direction, na ni very likely hawakufikiria much about it apart from them thinking that ilikuwa cool kuona hii ndege kubwa ikipita karibu sana na wao. At time 8:38 and 7 seconds, hiyo A380 ikapita almost exactly juu ya hiyo Bombardier aircraft, but ilikuwa slightly kidogo upande wa left, but with a vertical separation of exactly 1,000 feet. Initially kila kitu ilikaa normal, lakini dakika moja baada ya hiyo A380 kupita juu yao, mambo ikachemka. Wake turbulence zenye zilikuwa created by the massive A380 zikawahit. Mwanzo ilianza kama light shakes, alafu ndege ikaanza kuroll slightly to the right kabla ya kufanya snap roll kuelekea upande wa left. Hii ilikuwa associated na altitude ikienda kutoka 1 degree nose up ambayo ilikuwa ina keep ndio wings zake zikuwe level to 9 degrees nose up, na immediately ile roll ikaongezeka hadi negative 20 degrees. Hiyo ikafanya autopilot ikuwe disengaged immediately na G-loading ya hii ndege ikatoka from 1G ambayo ndio huwa tuna experience normally to 1.6G as hii ndege ilikuwa ina pitch up to 9 degrees nose up. Hii ilifanya the crew na passengers wafeel ni kama wanakuwa pushed down kwa viti zao. Then as altitude ilianza kuchange to negative 20 degrees kama part ya ile roll, ika create a negative 3.2 Gs. Hiyo ilifanya anything ambayo haikuwa strapped down including the crew na passengers kurushwa hadi kwa ceiling ya hii ndege. Luckily mapilots walikuwa wamefunga mikanda yao, lakini items zingine pale kwa cockpit including the quick reference handbook zikarushwa kwa ceiling, ambapo ili break na kufanya checklist pages kutapakaa kila mahali kwa cockpit as ndege iliendelea kuroll mara tatu along its longitudinal axis. Hii ilikuwa inafanyika while at the same time the jet ikiplunge down towards the sea below. Pale nyuma ya cabin ilikuwa ina complete mess and chaos. Cabin crew alikuwa katikati ya cabin akijitayarisha kupeana service to the passengers wakati kisa hiki kilipotokea. Hivyo, yeye na passengers walirushwa hadi kwa ceiling na ndege ilipoanza kuroll wakarushwa tena kwa floor na viti. Pale kwa cockpit napo mambo ikaanza kuchemka zaidi. Ile quick roll ilikuwa imefanya inertial reference system zote mbili zianze kumalfunction. Hizi systems zilikuwa zina provide primary flight displays za mapilot na altitude information ya ndege. Hii ilimaanisha kuwa sasa hawa mapilots hawakuwa na chochote cha kuwashow nini kilikuwa juu ama chini except for the standby information na vitu walikuwa wanaona nje ya dirisha zao. Hii ilikuwa tricky sana kwa sababu ilikuwa ngumu kudifferentiate kati ya skies na ocean since both were blue in color. Captain akaanza kujaribu kutumia mawingu kidogo aliyokuwa ameona kwa dirisha pamoja na information ilikuwa inaonyesha kwa standby instrumentation kujaribu kulevel hii ndege. Hii ilipokuwa ikifanyika, speed ya ndege ikapanda mpaka 330 knots, which is around 610 kilometers per hour. Hii ilikuwa way above the certified maximum speed of the plane, which is 318 knots. Mapilot sasa walikuwa wanafanya lolote wawezalo ndio watoe hii ndege kutoka kwa hiyo roll na altitude irudi kwa ile normal yao. Walitumia kwa wingi opposite aileron, opposite rudder pamoja na speed brakes ndio waweze kufanikiwa na eventually wakamanage kulevel ndege hiyo ambapo walikuwa wamepoteza over 8000 feet in altitude. Waliweza kuilevel wakiwa 24,000 feet na speed ikaanza sasa kupungua.
Mambo kwa hii ndege ilikuwa bado iko far from kuisha kuchemka, kwa maana ile manuva ndege ilipiga ilifanya kuwe na airflow disruption kwa engine ya left ambayo ilikuwa engine number 1. Hivyo captain alipoangalia his engine instrumentations akaona kuna a very big split between N1, which was slightly decreasing, na N2, which was slightly higher. Pia the temperature inside the engine was rising rapidly to over 1,000 degrees and it was blinking red. Juu ya hiyo mapilot wakadecide kuswitch off hiyo engine ndio waizuie isiweze kuharibika. Engine number 1 ikazimwa na wakaendelea kucruise bado at 24,000 feet wakiwa na engine moja pekee, ila sasa walikuwa wamepata control ya hiyo ndege. Next sasa wakaanza kujaribu kutengeneza their inertial reference systems zirudi kufanya kazi kama kawaida ndio waweze kunavigate na kurudisha their primary flight displays. Unfortunately, si mnakumbuka ile quick reference handbook ilikuwa broken and scattered all over the cockpit. Hii ilifanya ikuwe of no use at that critical time since kutafuta hiyo specific checklist ingechukua most of their precious time yenye hawakuwa nayo. Luckily for them, they used their memory to do that checklist, which they did succeed in doing. Primary flight displays zikakuja back on tena na zikaanza kuwasaidia kunavigate na kucontact air traffic control na kuwaambia mahali walipokuwa, chenye kilichokuwa kimefanyika na kudeclare a mayday and emergency call. Walipofanya hivyo wakamanage kuengage autopilot na captain akaget in contact na cabin crew ndio ajue nini kilichokuwa kikifanyika nyuma yake kwa cabin. Cabin crew akamuinform ya kwamba mambo hapo nyuma hayakuwa mazuri sababu kulikuwa na passengers walikuwa na severe injuries na kuvuja damu sana, hivyo walifaa waland as soon as possible. Mapilot wakadiscuss hiyo information walipewa na cabin crew na wakaanza kumake plan ya kitu wangefanya. Shida ilikuwa sababu walikuwa way off kutoka kwa land juu bado walikuwa out on the sea. Wakaangalia options walikuwa nazo na wakaamua the best one was to divert towards Muscat. Wakajulisha air traffic control about their decision na wakapewa clearance ya kupanda mpaka 25,000 feet na waanze kuhead straight kuelekea Muscat Airport ambayo ilikuwa 1 hour 25 minutes away. At time 11:05 local time, ndege hiyo ikaland safely pale Muscat na ikataxi off mpaka kwa apron. Hapo wakakutana na ambulances ambazo zilichukua 4 out of the 6 passengers moja kwa moja hadi hospitalini, ambapo ilipatikana kuwa wengi wao walikuwa wamevunjika mbavu na mapua ambayo pia ilikuwa inavuja damu. Mwingine alikuwa amevunjika mgongo na other minor injuries. Mapilots wote wawili pamoja na passengers wawili walikuwa unarmed na cabin crew alikuwa amepata injuries kidogo. Bombardier evaluators wakakuja kuevaluate ndege hiyo ambapo waliamua sababu ya kuwa exposed to so many structural exigencies wakati wa kisa hicho, haingekuwa possible kuirestore hadi kiwango kinachokubalika cha kuiendesha. Hivyo basi ikakuwa written off. The Emirates Airbus A380 was unaware of that accident happening. Hence waliendelea na safari yao mpaka Sydney ambapo waliland bila kisa chochote at 1948 local time. Investigations kuhusu kisa hiki bado zinaendelea na final report ikitolewa nitakujulisha kitakachopatikana na the recommendations zitakazotolewa kuzuia kisa kingine kama hicho. Imekuwa true sana guys kuwa na nyinyi hapa manzi, na kama uko hapa na huja subscribe, make sure you do so, sababu hapa ndipo nyumbani mwa aviation. Hit that subscribe button and like the video. Pia invite mabeshte wako ndio kila mtu apate the juice. Till next episode guys, for more aviation stories.